Naam, kipindi ni Kenya Leo. Karibu sana msikilizaji, kama unajiunga nasi hivi sasa. Mimi ni Tom Japani na katika studio naye wakili Bobby Mkangi na Senator Moses Otieno Kajwang'. Hapo jana wagombea huru katika ngome za chama tawala chini ya uongozi wa gavana wa Kiambu William Kabogo wamezindua muungano wa Umoja. Kundi hilo lilikuwa limemwalika Rais Uhuru Kenyatta, lakini akakosa kufika. Kwenye mkutano huo, kundi hilo lilitangaza kupigia debe sera za serikali ya Jubilee na hivyo kuibua maswali kuhusu ni vipi wagombea huru tena wakaunga mkono sera za chama cha Jubilee. Hapa katika Kenya Leo tunauliza, je, mgombea huru maarufu independent candidate ni nani hasa? Mwanzo hebu tumuulize mwanzo wakili ambaye ni mtaalam pia wa katiba atuelezee mwanzo independent candidate ni nani?
Independent candidate ni mgombea ambaye hajihusishi ama hajafadhiliwa na chama chochote, yaani anakuja kugombea na unajua tumetumia neno candidate, yani mgombea kwa sababu pia unaweza kuwa independent politician, yani mwanasiasa ambaye hayuko chini ya chama chochote, hayumo katika chama chochote.
Ndio. Mgombea. Ndio.
Kwa hivyo na inaanzia hapo, na dhamira ama falsafa ya katiba ilikuwa ni kuweza kupanua nafasi za fikra, mawazo, itikadi ambazo zinaweza kuwa katika demokrasia ya nchi yetu, mashindano ya fikra na mawazo.
Ndio.
Ijapokuwa mfumo wetu na chanzo cha demokrasia yetu ni mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Ukiangalia ibara ya 4, multi-party democracy.
Democracy.
Wakenya pia walihisi kwamba ni bora waweze kuwapa watu ambao wakati wa uchaguzi endapo kuna vyama ambavyo vitakuwa vimejiandikisha na hao wanahisi ya kwamba itikadi, mifumo yake, taratibu zake, kanuni zake haziambatani na yale ambayo wanadhamiria, basi wanaweza kuwa huru. Kwa hivyo chanzo ni kwamba ni mfumo ambao umepevuka, ni mfumo ambao vyama vimebuniwa na vinaongozwa na itikadi na taratibu, kanuni fulani. Kwa hivyo kama unaona hauambatani na uingiani vizuri na zile ama vile vyama, unaweza kusema kwamba wewe utagombea huru, na hapo ndio chanzo. Lakini hapa kwetu tumeona kwamba ijapokuwa kuna wagombea ambao hata hapo awali, hata kabla ya vyama kufanya kura zao za mchujo, walikuwa washatangaza wakasema kwamba hao ni wagombea huru, na mfano mzuri ni Miguna Miguna.
Miguna Miguna. Naam.
Lakini wengi wa wale ambao sasa tunawafahamu kama independent candidates, na ni haki yao kwa sababu katiba na sheria nyingine zinawawezesha, tunafahamu kwamba walijaribu na walikuwa wanachama wa vyama tofauti, lakini wengi wameng'atuka vile vyama baada ya kujaribu na kushindwa.
Baada ya kushindwa katika mchujo,
Mwenzetu Mheshimiwa Ichung'wah,
ndio
ingefurahi kama angelikuwa hapa, majuma mawili alitamka na akasema kwamba wengi wa hawa independent candidates ni opportunist, political opportunist.
angekwepo hapa.
Alisema maneno haya.
Ndio.
Na kwangu naweza kukubaliana naye kwa njia moja, kwa sababu wengi wa wale ambao sasa tunasema the independent candidates, uhuru wao hautokani na uhuru wa kiitikadi, wa kwamba mimi simo katika chama chochote kwa sababu fikra zangu za kisiasa ni fikra ambazo ziko huru na ningependa ziwe huru, na wale wananchi ambao nitawaomba ridhaa yao, hao wanaona ya kwamba wangependa kuwakilishwa na mtu ambaye haegemei mrengo wowote.
Wakili, wakati wa kuiunda katiba hamkulifikiria hilo kwamba labda mtakuwa mnapeana mpenyo kwa baadhi ya hawa ambao watashindwa katika vyama, mkawapatia hadi muda wa miezi mitatu kwamba kuna dirisha hapo, kuna pengo, ukishindwa huku unaweza ukatumia.
Ndio. Mitatu. Ni kweli. Na unajua awali wakati kulikuwa na rasimu tofauti za katiba, kuna watu hata walipendekeza wakasema pengine ifanywe miezi 6. Kuna wengine wakasema pengine itakuwa ni kuwafinya Wakenya sana, na kwa sababu msingi wa, kama nilisema, mfumo wetu ni vyama vingi vya kisiasa, ilikuwa inabainika na inadhamiriwa kwamba bado vyama vya kisiasa ndivyo vitakuwa taasisi kuu za uhamasisho na uendelezi wa masuala ya kisiasa, kwamba ndio kutakuwa na wale ambao watasema hatuegemei mrengo wote ama chama chochote, lakini hao watakuwa wachache. Lakini pia kanuni na hizi sheria ambazo tumekuwa tunazungumzia za uchaguzi ambazo zimekuwa zinabadilishwa na jinsi pia zimekuja zikatengenezwa, ndizo ambazo zinatoa huu mpenyo, huu mwanya wa watu wakianguka wakati wa kura za mchujo katika wanagura, wanaingilia, wanasema sasa ni lakini kuna njia tukiweza kubadilisha sheria, hasa sheria ya uchaguzi hapo siku za mbeleni, tunaweza kufinya hizi nafasi.
Wanakimbia kwenda kujisajili na kujiita kwamba sisi ni huru. Naam.
Lakini tukumbuke pia kuna ruhusa na nafasi ya Wakenya kuwa ni haki yao ya kisiasa pia. Kwa hivyo lazima kuwe na urari wa jinsi ya kufurahia hii haki ya kisiasa, naweza kutoka hapa na nende kwingine
Mimi naiona kama ufisadi wa kisiasa.
kwa njia moja.
Mheshimiwa, ningependa uingilie hapa kwa sababu tumeangalia kuna vuguvugu limeundwa Kenya Alliance of Independent Candidates likiongozwa na governor wa Kiambu, Mheshimiwa Kabogo, na wale wametoa kauli wazi wakasema wao watampigia debe Rais Uhuru Kenyatta katika kura za Agosti, lakini wao watajipigia debe wenyewe ili kwenda katika aidha bunge ama senate ama.
Governor.
Hatujaona hilo upande wa NASA. Wale wa NASA wengine hata wamesema kwamba watamuunga mkono Rais Uhuru ambaye anatoka chama cha Jubilee. Wengine wamenyamaza kimya. Kisumu tuna independent candidate wako wengi, hata Homa Bay nadhani, hata Migori.
Ndio.
Unalichukulia vipi swala hili?
Waswahili walisema asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Na kuna wale watakwambia kwamba wengi hawakushindwa kwa haki na uhalali, wengi waliibiwa kura zao na wana hasira.
Mimi TJ, mimi ni mwanasiasa.
Kwa hivyo kusema kwamba asiyekubali kushindwa, ni vizuri kushindwa na haki.
Mimi ni mwanasiasa. Sasa naelekea uchaguzi wa pili katika career yangu ya kisiasa, uchaguzi wa kitaifa, wachana na zile za university.
Naam.
Hakuna mwanasiasa ambaye anakubali ameshindwa.
Ndio.
Kila mwanasiasa anaona kwamba kuna mpinzani wake pengine alitumia njama fulani, ama alitumia pesa, ama alitumia strategies zingine ambazo zikamfanya akashindwa.
Njama.
Ukiwa katika mchezo wa siasa ni kama mchezo wa mpira. Sasa utapata kuna timu fulani kama timu ya Chelsea hapo kitambo ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inacheza mpira gushi kabisa. Hawakuwa wanacheza ile tunaita football, lakini walikuwa wanajaza defense, alafu wanatumia opportunities zikitokezea, na unapata Chelsea wameshinda na wakaenda wakashinda mpaka Champions League.
Ndio.
Hivyo ndivyo siasa ilivyo. Mimi sina shida na wale candidates ambao from the very word go waliamua kwamba watakuwa independent, akina Miguna Miguna na wengine.
Independent.
Hata kwangu Homa Bay kuna wale ambao walisema hawatajihusisha na mchujo wa vyama na wakaamua watasimama huru. Ukiangalia kamusi, dictionary ya Kimombo, na utafute jina neno independent na ujiulize independent ina maana gani?
Independent.
Independent inamaanisha umesimama peke yako, uegemei upande wowote wa kisiasa, wewe unasimama kivyako.
Kidete tangu mwanzo.
Na sasa wale
Lakini kabla hatujamaliza kipindi, kuna wale ambao wana hofu kwamba hiyo milioni 10 mnayoizungumzia itapungua sana iwapo watatengwa wale independents wa NASA.
naam.
Hawa wa Jubilee tayari wameshatangaza kauli yao, watampigia debe Uhuru Kenyatta.
Kuna levels mbili ambazo tunaweza tumia kujadili hili jambo. Kwanza tujiulize, ni sawa mtu ambaye amejihusisha kwa mchujo wa chama kuruka baadaye na kusema sasa yeye anasimama peke yake, anasimama huru? Unapata mtu alikuwa mwenyekiti wa chama, unapata mtu alikuwa katibu wa chama, kama sio katibu wa national ni katibu kwa county ama katibu kwa constituency. Alikuwa na hopes kwamba alikuwa anaenda kushinda mchujo. Kwa vile alishindwa, na pengine alishindwa kutumia njia tofauti tofauti, ndio maana sasa karuka akasimama huru. Is it morally right? Is it The expectation of the constitution.
Ningependa kuwapatia naam.
Akina Bobby ambao walikuwa wakiandika katiba, sidhani hiyo ilikuwa ni maudhui ya katiba kusema tungekuwa na wale ambao wanasimama uhuru. Naam, tukizungumzia the impact on the vote, wale ambao wamesimama huru, ni njia ipi wata influence ile 10 million plus ambayo tunasema tutapata? Wacha nikwambie ukweli TJ, kwangu penye natoka Homa Bay, mimi nina hakika kwamba wakazi wa Homa Bay watapiga kura na watajitokeza kupiga kura, sababu tuliona jinsi walivyojitokeza wakati wa nomination. Kuna wale ambao waliona ni kama walichezewa vibaya, kuna wale waliona ni kama ambao haki yao hawakupewa. Lakini siasa ni mchezo ambao unachukua miaka 5. Baada ya miaka 5 tunabadilisha wachezaji. Wapigaji kura tayari washaona kwamba kuna wale ambao ni opportunist, jinsi vile Ichung'wah alivyowaita 2 weeks ago.
Ndio.
Wanajitakia, wanaona kama sio hao basi mtu yoyote asipate. That is the approach lazima tubadilishe kwa siasa yetu hapa Kenya.
Na ndio kauli yako, asante sana. Kwa kumalizia tu Bobby, dakika moja.
Tuseme tu tuondoe machafuko na siasa mbaya katika sasa tunaingia mkondo, tunaingilia kampeni. Tuseme kwamba kama Wakenya tutakuwa na kampeni za amani, na pengine nigusie hili swala tu kidogo, niseme kwamba ni haki pia ya wao wagombea huru kutangaza kwamba watampigia debe mgombea fulani katika ngazi hasa ya kitaifa, yani urais. Na kama nilivyotaja hapo awali kwamba naona itakuwa ni chanya kwa hao wagombea wa urais, kwa sababu katika ngome zao huwezi kusema kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa ila tu kwa turnout. Kwa hivyo mashindano ama ushindani mkubwa katika hizi ngome zao zitawarai ama zitawashawishi watu wengi kujitokeza na kupiga.
Kujitokeza.
Kwa hivyo kwao, kwa sababu wanajua hata kama vilivyosema kule Homa Bay, ingawaje kuna wagombea huru, lakini katika ngazi ya urais wale wa pale, kwa sababu inafahamika ni ngome ya aliyekuwa waziri mkuu, wengi wakijitokeza, kama watajitokeza kwenda kupiga kura, watampigia yeye, na hivyo hivyo sehemu pengine zile ambazo ni ngome za Jubilee.
Utampigia.
Kwa hivyo kwao, kwa kuwarai hawa independent candidates kujitokeza, pengine ndio watasema msiwapigie wale, lakini yale mashindano ama ule ushindani utakuwa mzuri kwa ile voter turnout. Lakini tudumishe amani na tuweke usalama mbele, na mafikra na mawazo ndio ambayo yatatutawala.
Senator, umelisikia hilo? Voter turnout itakuwa
TJ, nikimalizia, Harun Mwau alianzisha chama ambayo ilikuwa ikiitwa PIC,
na dakika moja, dakika moja. Naam.
Pick Independent Candidates of
Party of Independent
Candidates.
Kenya.
Candidates of Kenya. Wale independent candidates ambao walikuwa wakikutana Kasarani, wakiona inafaa waungane, basi waingie PIC, kwa sababu PIC ilikuwa chama cha independent candidate.
Na sasa wawezi unda.
Ndio.
Lakini pia inafaa tubadilishe sheria.
Ndio.
Yule ambaye amejihusisha na uchaguzi, mchujo wa chama, hafai kuruhusishwa, hafai kujiita independent.
Mchujo katika chama hafai kujiita independent candidate.
Na hiyo ilikuwa imefinywa hiyo.
Na ndio kauli ya Senator Moses Otieno Kajwang' pamoja na wakili Bobby Mkangi. Asante sana kwa kujiunga nasi. Mimi ni Tom Japani, hadi Jumapili ijayo. Shukran.